Season 2, Day 32. Day 32.
Bado nasonga kibingwa, hakuna kitu na pingwa, najiamini kinoma, vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bingwa.
Zoezi linalofuata natamani tuteue jaji kwa sababu mchezo unaofuata unaitwa pata potea. Pata alama 100 au kosa zote. Naomba washiriki tuteue jaji ambaye atakuwa neutral. Naomba kijitiki nimpe nahodha amue. Nahodha amua. Hans Popa, naomba usimame na usikilize maelekezo yangu vizuri. Wewe ndio utasimamia kila kitu. Kuna box limeingia likiwa na matunda 8.
Ndio.
Zoezi litakuwa ni kama ifuatavyo. Mtu atajipatia alama kwa kuweka mstari mmoja matunda yanayofanana bila kuangalia. Mfano, labda tunda la kwanza lilikuwa chungwa, juu yake mshiriki apange chungwa, atakuwa amepata 25. Tunda la pili labda ni ndizi, juu yake pia aweke ndizi 25 nyingine mpaka zifike 100. Kwa matunda yako 4. Naomba uchukue kwa mfano, Hans Popa akachukue kiboksi kile na mfuko wake una matunda. Upande ambao uko wazi uwageuzie washiriki wenzako. Shika box langu vizuri, ukishika vibaya limeharibika. Hans Popa, tulia kama ulivyo.
Yes.
Ninja anakuja kuelekeza na kuweka vitu vizuri. Sophie, ze kusubiri, ze kuchosha, ze kunielewa vizuri,
Be Uncle Bongo. Yeah, ze kukumanya.
Zero.
ze kusoma vizuri. Chatu,
Yes.
ze noma sana wewe,
Asante bwana.
ze kupoa, ze kupendeza,
But this is the popper. This is the mimi, this is the popper.
ze kipofu, ze yesterday, ze kutwa nzima.
Ze kuona leo.
The jana, the challenge, the mimi. The kujaribu.
Ninja anafanya kazi yake, lakini Ninja pia mumkumbuke wenye matunda hayo, kwa sababu yeye pia ni binadamu. Muda mwingine na njaa, muda mwingine na kiu. Ubaya wa Ninja kabeba na toothpick zake. Ze ninja wangu ze kiboko,
The mbuni. Yeah.
au ze ninja wangu ze jaji leo.
The good. The good. The
Sema ubaya ninja na njaa.
The pilau, the this.
Naomba ninja arudi atupangie vizuri. Ninja, panga umuonyeshe.
Nje haraka kama sheri.
The Ninja cheki.
The serious.
Wow, parachichi.
The new the phone. Oh.
Eunice anasema. Anasemaje unajua Eunice? Eunice.
Yes, Uncle Bingwa.
Yes, Eunice anapenda kuitwa Kivuyo. The Kivuyo. The challenge the today.
Sitoweza.
The uoga, the kukata tamaa, the kuondoa kabisa. Wow. Nice. The kupatia vizuri. Okay. Hans Popa, chungulia mbele. Umeona matunda yalivyopangwa. Kwa juu yake utaweka matunda kwa kufuatana na hivyo. Pange alivyopangwa. Sio bahati nasibu. Tena ukome kusema hivyo. Liz Montana anaendelea kumchokono chokono wa bingwa. Ze kulitafuta ze kulipata. Asante Hans Popa. Umeona matunda yalivyopangwa. Ukipatia Hans Popa, yeye atakuwa anasimamia tu. Ukipatia kuchagua kitakachokuwa kinafanyika, matunda ya chini ndio yatakuwa yanavurugwa pamoja na ya juu. Alafu wewe utaambiwa yapange kutokana na matunda yanavyofanana. Nadhani tumeelewana.
Ndio.
Yaani kama juu kulikuwa kuna chini ni epo, basi watakuwa upange kwa kufuatana mfumo uliokuwa chini. Kwa chini ndo kutakuwa kuna vurugwa vurugwa. Sio vuruga lila mtaani. Chato analielewa vuruga. Ze kunisoma vizuri. Kwa hiyo hilo ndio zoezi linalofuata wakati huu. Washiriki mmoja mmoja atasimama nyuma ya hilo box. Alafu kitendo cha kupanga kitafuata, lakini kwa kuwa tunataka haki itendeke, yeye Hans Popa kwa sababu ni judge atakuwa anaangalia na kukagua kama amepanga vizuri, lipi amepatia, lipi amekosea, anaweka maksi zake pembeni. Kila mtu akimaliza anakuwa amerekodi maksi zake. Wakimaliza wote anakwenda kutoa maksi kwa kila mmoja aliyomaliza. Washiriki wote wa Kutikavu, hapo mlipo, naomba mchague mtu ambaye unamwamini kuliko mtu mwingine yoyote wakati zoezi hilo likifanyika, kwa sababu yeye ndo atakuwa anakuangalia, anatetea haki yako, na yeye ndo atahusika pia kuwachanganyia matunda watu wengine. Chap kwa haraka, Sabrina.
Rio.
Asante Sabrina kwa Rio. Hans Popa anawashika watu wake. Asante. Mwingine? Hans Popa, mtu akitajwa naomba utaje nikusikie.
Sabrina amemteua Rio awe msimamizi wake, Sheri amemteua Wongli awe msimamizi wake. Robi amemteua Max awe msimamizi wake. Eunice amemteua Merado awe msimamizi wake. Nasra Note amemteua Mkali Wenu awe msimamizi wake.
Sawa. Sasa katika kila msimamizi wa mmoja, wewe Mirado utahakikisha, kwa mfano msimamizi wa Robi, yeye atakwenda kuvuruga matunda ya Sheri. Msimamizi wa Sheri, yani uvuruge. Sio vururu vururu, wewe ni vuruga. Sawa Hans Popa?
Sawa.
Sio kwamba msimamizi au wakala wa Maxi, wakala wa Robi ambaye ni Maxi ndo amvurugie huyo huyo, hapana. Huyu afanye kwa huyu, huyu afanye kwa huyu.
Sawa.
Sawa.
Ndio.
Na zoezi pia litakuwa linakwenda kwa muda. Naomba Hans Popa upendekeze muda, kwa sababu zoezi la muda mchache halipasi kuwa na muda mrefu.
Dakika 1.5.
Tufanye dakika 1. Na wakati mtu mshiriki anakuja hapo mbele, wakati matunda yanavurugwa anapaswa kugeuka ukutani. Yakimalizwa ndo unamwambia ageuke aanze kuotea. Hiyo ni pata potea. Pata potea.
Sawa.
Sheria namba 1 ni kuzingatia muda. Sheria namba 2, hakuna kurudia. Ukiweka umeweka. Sheria namba 3, washiriki wote wanaomwangalia wakimpa ishara yoyote na Anspopa au jaji akagundua pamoja na Anko Bingwa, ameondoka na 0. Hata kama alikuwa ameshapanga matatu ambayo ni 75, ataondoka na 0 as long as jaji amethibitisha. Jaji, naomba uendeshe. Utachagua mtu wako mwenyewe, nani wa kwanza, nani wa kumaliza. Macho yangu yatakuwa kama ya kwako.
Robi, naomba uanze. Rio, naomba uje umchanganyie Robi. Robi geuka. Ili kutoharibu zoezi, ningeshauri watazamaji utulivu. Zile umekosea, hapana, hizo zisisikike. Nahitaji utulivu kabisa. Robi, Rio unaweza ukaanza kuchanganya matunda. Tayari.
Yeah.
Robi, geuka, unaweza ukaanza.
Nikigeuka naangalia ya juu, si ndio?
Yes. 1, 2, 3. Geuza haya.
Ni haya hapa juu?
Yes.
Yaani nipange kama yalivyo au?
Yes.
Ah, okay.
1, 2, 3, anza. Tayari. Robi ametumia sekunde 30 kwa kupanga. Naomba nijiridhishe kama amepatia. Kwa bahati mbaya Robi hakuna hata tunda moja ambalo amepatia. Hivyo atakuwa na maksi 0 chini ya 100. Okay. Sabrina. Gongli. Asante. Sabrina juu. Naomba uyapange kulingana na matunda yalivyopangwa huku chini. Unaweza kuanza. Tayari. Sabrina ametumia sekunde 25. Naomba nijiridhishe. Sabrina naye kama alivyokuwa mshiriki wa kwanza, hakuna tunda alilopatia, hivyo atakuwa na maksi 0 juu ya 100. Asante. Sherry. Max. Tayari. Sherry geuka. Unaweza kuanza. Tayari. Sherry ametumia sekunde 30. Naomba nitazame ili nijiridhishe. Sherry amepatia tunda moja ambalo ni avocado. Na matunda matatu amekosea, hivyo ataondoka na alama 25 juu ya 100. Nasra. Ni Amerado Mkaleli? Amerado. Nasra, unaweza kuanza. Tayari. Nasra hakuna tunda alilopatia, hivyo naye ataondoka na kura 0 juu ya 100. Eunice. Kali. Eunice. Tayari. Eunice amefanikiwa kupata tunda moja ambalo nalo ni avocado na kukosa matunda matatu, hivyo naye ataondoka na alama 25 juu ya 100. Hivyo basi Eunice na Sherry wote wamefanikiwa kupata alama 25 juu ya 100, na Robi, Nasra pamoja na Sabrina hawakufanikiwa kupata alama yoyote kutokana na sheria na utaratibu ulioweka. Asante Anko Bingwa.
Hongera sana washiriki wote.
Hiyo ni pata potea. Matokeo kama yalivyotangazwa na Spopa. Sheri ana 25 ya 100, Eunice ana 25 ya 100. Waliobaki wote ni sifuri. Sasa mtaelewa dhana ya kutokata tamaa. Lakini vile vile kuna mshiriki mmoja alikuwa anapata zote 100. Cha ajabu akaenda akavuruga mwenyewe. Nadhani alikuwa na astronaut. Lakini sio mbaya. Spopa, toa matunda mezani, tunakwenda challenge nyingine.
Naam.
Na hiyo meza iondoke,